Asha Hassan, PhD in Mathematics.
Nipe kofia. Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunukia degree ya Doctor of Philosophy ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hongera sana.
Befrina Stefano Igulu, PhD in Environmental Sciences.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunukia degree ya Doctor of Philosophy ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hongera.
Leocardi Joseph, PhD in Applied Zoology.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunukia degree ya Doctor of Philosophy ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hongera.
Elinas Monga, PhD in Marine Sciences.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunukia degree ya Doctor of Philosophy ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hongera.
Elitha Kindole, PhD in Kiswahili.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunukia degree ya Doctor of Philosophy ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hongera.
Gekombe Caleb, PhD in Business Administration.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunukia degree ya Doctor of Philosophy ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hongera.
Gideon Bulengela, PhD in Aquatic Sciences.
Kwa niaba ya uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, chini ya uongozi wako mkuu wa chuo, natoa shukrani kwa wafanyakazi wote wa chuo chetu kwa kuhakikisha kuwa wahitimu wetu wanafikia viwango stahiki vya kitaaluma. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kuhusu takwimu za wahitimu, ninayo heshima kuijulisha hadhira hii na Watanzania kwa ujumla kuwa katika mahafali ya 51 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam duru ya kwanza tutawahudhurisha jumla ya wahitimu 565. Mchanganuo wa wahitimu kwa kuzingatia aina ya tuzo na jinsi ni kama inavyoonekana katika jedwali la pili. Aidha, tunayo furaha kubwa kukufahamisha kuwa katika mahafali haya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mara nyingine tena kitawahudhurisha wahitimu wa shahada ya awali ya udaktari wa binadamu kutoka katika ndaki ya afya na sayansi shirikishi iliyoko Mbeya. Hii itakuwa mara ya tatu kufanya hivyo mara baada ya kuwahudhurisha kwa mara ya kwanza katika mahafali ya 50 duru ya kwanza na mahafali ya 50 duru ya pili iliyofanyika Mbeya mwaka jana. Pamoja na mafanikio haya, tuna changamoto kubwa ya kupata wanataaluma wenye sifa na eneo la kujenga hiyo kampasi. Najua umekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba tunapata eneo la kujenga, na nikusii usichoke kama ambao umekuwa msaada kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mpaka tufanikiwe kupata eneo na kupata wanataaluma ambao wamebobea katika nyanja za afya. Ndugu wahitimu, kwanza kabisa narudia kutoa pongezi zetu kwenu. Pongezi hizi nazitoa kwa niaba ya Jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunawapongeza kwa kutimiza vigezo stahiki vya kutunukiwa digrii katika fani na ngazi mbalimbali za uhitimu. Kufika kwenu katika hatua hii kunadhihirisha kuwa mlizingatia misingi ya taaluma na mlifanya kazi kwa bidii. Mlikumbana na changamoto nyingi, lakini mlipambana nazo bila kukata tamaa. Tunawapongeza kwa kuhitimu masomo yenu. Tunaamini tumeweza kuandaa vya kutosha kwa ajili ya kujumuika na jamii ya Watanzania katika kutafuta maendeleo, na zaidi ya yote tumewapatia maarifa ya kutumia katika kuleta na kuendeleza mabadiliko nchini na duniani. Tumieni elimu yenu kama ushawishi kwa watu wote ili muwe chachu ya mabadiliko katika jamii yetu. Kumbukeni kuwa elimu mliyoipata ni mali ya umma. Elimu haiwezi kuwa chachu ya mabadiliko yaliyokusudiwa kama haitatumika katika kutatua matatizo ya jamii inayowazunguka. Kila mmoja wenu ana jambo la kufanya katika kubadilisha maisha ya jamii inayomzunguka, taifa la Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Msisubiri kuajiriwa na serikali, bali kuweni wepesi kuangalia ni wapi ujuzi wenu unaweza kutumika kwa ufanisi zaidi, hata kama itabidi ufanye kazi za kujitolea. Kwa kufanya hivyo, mtajenga kujiamini, ujuzi na mchango wenu utanufaisha jamii. Kwa wale mnaorudi kwenye vituo vyenu vya kazi, ni matarajio yetu kuwa mnaenda kuongeza tija katika majukumu yenu ya kila siku. Na wasihi sana, pamoja na mambo mengine muhimu, msisahau kuzingatia kanuni kuu za utumishi wa umma katika kuwatumikia Watanzania. Wahitimu wetu, naomba mkumbuke kuwa mnapoondoka hapa na kujiunga na jamii kama sehemu ya nguvu kazi muhimu, mfahamu kwamba mnaingia katika ulimwengu unaobadilika haraka. Ni muhimu nanyi mkawa wepesi wa kujifunza mambo mapya na kubadilika kwa haraka ili msiachwe nyuma na wakati. Ni vyema kuzingatia msingi huu katika kutekeleza kazi zenu za kitaaluma mtakazokuwa mnafanya na vile vile katika maisha yenu ya kila siku. Jitahidini kudumisha sifa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam popote mtakapokuwa, kwa kuwa chachu ya maendeleo na mifano ya kuigwa. Kamwe msishushe hadhi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kufanya jambo lolote lisilofanana na sifa na historia na umaarufu wa chuo chetu. Muwe watu wa kutafuta fursa badala ya kusubiri fursa ziwafuate, jambo ambalo si rahisi kutokea katika ulimwengu wa leo. Mtakapokuwa mnatekeleza wajibu wenu wa kujitafutia maisha mazuri na kuiendeleza nchi yetu, muwe na huruka ya kuthubutu kujaribu mambo ambayo yanaonekana ni magumu. Hata pale mtakaposhindwa kufikia mafanikio mliotarajia, msife moyo, bali endeleeni kuwa na ari ya kujaribu tena na tena hadi mafanikio yaweze kupatikana. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, napenda kumalizia hotuba hii fupi kwa kutoa neno la shukrani kwa taasisi na watu binafsi waliokiwezesha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuendesha shughuli za kitaaluma, likiwemo jukumu la kuwafunza na kuwalea wahitimu wa mwaka huu kwa viwango vinavyostahiki. Kwanza kabisa tunaishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa rasilimali muhimu zinazohitajika katika uendeshaji wa chuo. Serikali imeendelea kugharimia na kudhamini mafunzo ya wafanyakazi wa kada mbalimbali na kuwapa stahiki zao muhimu za kiutumishi. Vile vile imeendelea kujenga na kuboresha miundombinu muhimu na kutoa fedha kwa ajili ya kugharimia uendeshaji wa chuo kwa ujumla. Pili, tunakushukuru sana mkuu wa chuo cha Dar es Salaam na baraza la chuo kwa ushauri na miongozo ambayo moja ya matunda yake ni haya mahafali ya leo.
Nawapongeza sana na tunajivunia kwamba mmefikia hapo kama alivyoeleza Mlawi. Baada ya hapo, kilichobaki ni kwamba mmehitimu. Kinachofuata ni nini? Kwamba mnakwenda nje ya chuo Mnaungana na jamii kubwa ya taifa letu kushirikiana nao katika shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa. Huko ni tegemeo letu kwamba mtatumia ujuzi na maarifa mliopata hapa kipindi mlichokuwa hapa kwa weledi mkubwa na kwa maarifa ambayo mmeyapata hapa. Na mnapokuwa huko, kama alivyosema Mlao, ni kwamba sisi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunategemea kwamba mtakuwa ni mabalozi wetu, kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mbali ya njia za kawaida ambacho kinafahamika, nyinyi wenyewe kwa vitendo vyenu, kwa kazi zenu, kwa tabia zenu, mtakuwa ni mabalozi wa chuo chetu kikuu cha Dar es Salaam. Sio chuo kikuu tu cha Dar es Salaam, chuo kikuu cha kwanza hapa nchini. Ndio moja ambayo inabidi wakati wote mtilie maanani kwamba hiki ndio chuo kikuu cha kwanza tangu uhuru. Bahati nzuri mimi nimekuwa katika kundi la tatu kutoka Lumumba kuja hapa. Kwa hiyo nipigieni makofi basi. Kwa hiyo mnapokuwa kule, iwe ni sifa ya kujivunia kwamba wewe umesoma wapi? Sema nimemaliza katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kama inavyofahamika, watu hufanyiwa tathmini kutokana na jinsi mnavyojiendesha, kutokana na jinsi mnavyoshirikiana na jamii na wengine nje ya chuo. Vivyo hivyo ndivyo mtakavyokuwa mnaangaliwa, kwamba tabia yenu, mienendo yenu iwe ya namna ambavyo wasema huyu naam kasomea wapi? Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sasa hivi tuna vyuo vingi vikuu, nzuri sana, ni hatua kubwa, ni maendeleo katika nchi yetu. Lakini katika vyuo hivi watu watakuwa wanajiuliza, huyu kasomea wapi? Nasema kasomea sijui wapi, sijui kasomea wapi, kutegemeana na tabia na mienendo mnavyofanya na jinsi mnavyofanya kazi yenu. Sasa hashangai kuona unafanya vile. Kwa hivyo sisi kwenye baraza la chuo kikuu, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, tunasisitiza kuwaomba kwamba mnapokuwa kule fanyeni kadri mnavyoweza ili kutoangusha sifa nzuri ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, chuo kikuu cha kwanza nchini hapa. Vinginevyo upande wa taaluma, juhudi zinafanywa upande wa maprofesa, wahadhiri kuweza kuendeleza taaluma na kufanya mabadiliko pale yanapostahili, ili wakati wote kuhakikisha kwamba sifa nzuri haiwezi kushuka. Kuna kwa mfano wanaofanya degree za juu kama baadhi yenu mlivyo hapo, ni kwamba katika kufanya hivyo isiwe kuna, kwa kadri ya taratibu zetu ni kwamba unatakiwa ufanye machapisho, na sio machapisho ya huko mtaani tu, machapisho katika labda vyombo na magazeti yanayofahamika. Sasa tunapofanya hivyo kupitia chombo husika, sasa isije ikawa kwamba tena hawa wanafanya tena mambo ya kina Anangise, mambo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hiyo msijali. Standard yetu ibaki pale pale.
Naam.
Asante sana kwaya ya chuo.